Kufuatia matukio ya kiuhalifu hususan vitendo vinavyofanywa na vijana maarufu Panya Road, jeshi la polisi kanda maalum la Dar es Salaam linafanya doria katika maeneo mbalimbali kuangalia hali ya usalama. Na usiku huu mwandishi wetu Ngarayai Ole Kimosa yupo nao, amejiunga na kikosi hicho kuangalia zoezi hilo. Naam, bila shaka Ngarayai Ole Kimosa, unanisikia kabisa? Ni karibu na utujuze hapo ulipo, ni maeneo gani usiku huu?
Adam, shukrani sana Halid Gangana kutoka studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Ni operesheni maalum ya kudhibiti vitendo vya uhalifu vinavyoendelea kutajwa kuendelea katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam, na mimi nimeongozana na kikosi cha vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa wa Dar es Salaam. Niko eneo la Buza hapa, miongoni mwa maeneo tu kama sehemu mojawapo ya mfano, ambapo kwa siku ya leo operesheni hii imeendelea kuwepo mahali hapa, na kuna wakazi ambao mpaka sasa bado hawajalala, wamefurahishwa na kitendo hiki cha jeshi la polisi kutembea katika mitaa yao na kuwa na matumaini ya ulinzi kuimarishwa katika maeneo yao. Hii ni mojawapo tu ya sehemu. Nipo na bibi yangu hapa. Habari ya wakati huu? Usishike, tunakushikia.
Mimi naitwa Asha Saleh.
Naam.
Tumeshukuru sana kutembelewa na ulinzi kwa sababu hatuna raha. Tukisikia mara panya road wako huku wako huku, tunahangaika, hatulali. Kutwa tukisikia hata paka akipita juu ya bati tunajua ndio hao mapanya road. Lakini tunashukuru sana, tena tumefurahishwa sana leo.
Pengine labda katika mtaa wenu huu kuna hali ya vurugu zimejitokeza ama vikundi fulani vya uhalifu?
Hamna, sijaona.
Naam. Pengine labda ushirikiano wenu na vikosi vya ulinzi shirikishi upoje katika mtaa wenu?
Wanajitahidi sana. Mimi mwenyewe nikitoka nje usiku nawaona wanapita vichochoroni, wanataa zao, wanamulika, wanaangalia, wanajitahidi. Ulinzi unajitahidi sana kabisa.
Na wananchi mnatoa michango kwa ajili ya kuimarisha ulinzi shirikishi kwenye mitaa yenu?
Wanatoa nao wanapita majumbani wanachukua na wanatupa listi za michango.
Katika kipindi cha nyuma kuna uhalifu wote ambao umetajwa kuwepo katika maeneo haya?
Sijasikia wala sijaona kwa sababu mimi niko hapa muda mrefu mpaka nazeeka hapa hapa, sijasikia bado.
Kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro amewatembelea na ameonyesha nia ya kuhakikisha kwamba vikundi hivyo vinatokomezwa. Kwenu nyinyi mmeipokeaje hili?
Tumepokea vizuri sana na tunashukuru na vizidi kutokomezwa.
Na mtazamaji wa TBC1 ni moja tu ya mkazi mojawapo wa Buza hapa akielezea namna leo hii operation hii inavyotendeka hapa, lakini pia umefurahishwa na kitendo hiki, na kama unavyoona kwa sasa vyombo vya ulinzi na usalama mahali hapa wamejipanga vilivyo, na ninaye kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro. Kamanda, habari za wakati huu?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kazi iendelee ya masuala ya usalama.
Umeapa kutokomeza vikundi hivi?
Hicho ndio kiapo cha sisi wasimamizi wa sheria na hasa ambao ni askari na askari wa jeshi la polisi, kiapo.
Operesheni hii ya leo imelenga nini hasa?
Kimsingi tumelenga kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini kuwafuatilia wale waliotenda vitendo vya kihalifu, lakini kuchukua hatua kali za kisheria kwa wale tutakao waona wanashiriki, wanapanga njama, wanahamasisha, wanakuwa ni wapokeaji wa mali za wizi, kuona kwamba kusema kweli kila maarifa tulionayo ya utendaji wetu wa kazi, kuona tunashirikiana na vyombo vingine vya dola, lakini wananchi na vikundi vya ulinzi shirikishi, kuona kwamba swala hili linamalizwa haraka iwezekanavyo.
Naam, kwa sasa kuna watu ambao wameshaanza kukamatwa ama wapo kwenye uchunguzi mbalimbali wa kubainika kwamba wamehusika kwenye baadhi ya matukio.
Kama umefuatilia kwa karibu sana maelekezo mbalimbali ya kiutendaji ya viongozi wakuu wa wizara yetu ya mambo ya ndani, Mheshimiwa Injinia ambaye ni waziri wetu wa mambo ya ndani, Injinia Masauni mheshimiwa, lakini mkuu wa jeshi la polisi nchini Afande IGP Camillus Wambura, lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya, wote kwa pamoja tumeapa kwamba swala hili lazima lifike mwisho haraka iwezekanavyo kwa kuzingatia misingi ya kisheria.
Ni kwa nini vikundi hivi vinaendelea kujitokeza, vinakaa kwa muda lakini pia vinakuja kuibuka?
Zipo sababu nyingi mbalimbali za kisheria, lakini pia za kijamii.
Lakini nadhani sio muda mwafaka wa kulijadili. Sisi jukumu letu na wananchi hamu walionayo sio kusikiliza mjadala huo. Wananchi wanachotaka ni kwamba hawataki kuona uhalifu huu unatendeka, lakini pia hawataki kusikia huu msamiati wa panyarodi. Kwa hiyo hili ni jukumu letu kuhakikisha kwamba msamiati huu unafutika haraka iwezekanavyo kwa kuzingatia misingi ya kisheria.
Ushirikiano wa wananchi katika vikundi vya ulinzi shirikishi pengine yuko vipi kwa sasa?
Ni mkubwa. Kwa mfano, tumeanza kule Buza shule, Buza kanisani, sasa tuko Buza kwa Mama Kibonge, tutaenda Buza kwa Rulenge, mpaka kule Buza kwa Mpalange. Sehemu ambazo tumepita tunaona ushirikiano mzuri, ipo hamasa. Hamasa hii ni kielelezo dhahiri kwamba watu hawataki uhalifu. Na kusema kweli, nitumie fursa hii kwa kutumia vikundi vya ulinzi shirikishi vya Buza, Yombo Vituka, Yombo Makangarawe, Yombo Dovya, kuona kwamba watu wanajitokeza. Hivi vikundi ni vya wahalifu wachache. Sehemu ambazo zimeimarisha vikundi hivi vya ulinzi, wale hawafiki. Mhalifu hataki usumbufu, hataki ambapo anaona kuna makundi ambayo hayajui yanafikiri nini au yamepanga nini. Kwa hiyo sisi tunapita kushirikiana na wananchi, lakini kutimiza jukumu letu la msingi kwamba watu hawa tunahakikisha kwamba hawafiki pale wanapotaka kufika, na kusema kweli wanachokitaka watakipata kwa mujibu wa sheria.
Na pengine tunaona ulinzi shirikishi, vijana hawa wanatajwa kuwa na vifaa vya jadi ama silaha za jadi ambazo pengine hawa vikundi vya ulinzi shirikishi wakati mwingine na wapa wakati mgumu kukabiliana nao. Kuna mikakati ya kuwawezesha nguvu, ukakamavu katika jeshi lako?
Kimsingi hakuna mpambano kati ya hayo makundi ya kihalifu na vikundi vya ulinzi shirikishi. Wale wahalifu ukifuatilia sana sehemu ambazo wamefanya matukio ni sehemu ambapo hakuna vikundi vya ulinzi shirikishi. Kwa hiyo hata mhalifu ni mwoga, wewe ndio unajua hawana silaha, lakini wahalifu hawawezi wakariski kuja kwenye kundi kama hili na kufanya tukio eti hawana silaha. Hizo ni fikra ambazo wewe unazo. Mhalifu anataka kufanya tukio sehemu ambayo iko wazi, haina watu wanaoshiriki, wanaojitokeza, watu ambao wanakaa ndani. Kila mtu analia yara binafsi, watu wanasema. Hizo ndio sehemu wahalifu wanataka. Lakini maeneo kama haya ambapo kuna watu, mhalifu hakusogei, hasogei kabisa. Uwe una silaha au hauna silaha, haji. Akishaona kuna kundi la watu 5, 7 au 10, uwe na silaha au hauna silaha, hasogei. Mhalifu anataka sehemu ambayo pako tupu, pako wazi. Ndio maana tumehamasisha sana hivi vikundi.
Naam, pengine na wananchi wafanye nini katika ngazi ya kijamii wao kwanza, kabla vyombo vyenu kufika katika maeneo hayo, wenyewe kujiwekea ulinzi binafsi?
Hawa wahalifu hawatoki mbinguni wala hawatoki nchi jirani. Ni wahalifu ambao ni zao la sisi wanajamii. Kwa hiyo wananchi watupe ushirikiano wa kutosha ili tushughulike nao vizuri kwa mujibu wa sheria hawa wahalifu. Nikisema vizuri haimaanishi kuwapaka poda au kuwapa lipstick. Kushughulika nao vizuri kwa mujibu wa sheria kwamba wao ni wahalifu na waingie kwenye mifumo ya kisheria, washughulikiwe vizuri kwa mujibu wa sheria.
Mikakati ya kanda maalum sasa kuhakikisha Dar es Salaam inakuwa kwenye utulivu, lakini wananchi wake wanaendelea na shughuli zao za kila siku za shughuli za kiuchumi.
Iko mikakati mingi ya kisayansi na ile ya kijamii, lakini itoshe kusema wananchi wanachotaka ni Dar es Salaam kuwa shwari na hawataki maneno.
Operesheni hii leo inahitimishwa majira?
Ni non-stop operation, kwa sababu mhalifu umeona, tumeangalia crime trend yao. Kuna vitendo vinafanyika saa 3:30 mpaka 4 kasorobo, lakini kuna vitendo vinafanyika kuanzia saa 7 mpaka 10:30 ukifuatilia haya matukio. Kwa hiyo na sisi tunacheza na muda ule ule, na si kwamba sasa natoa siri ya jinsi tunavyofanya kazi, lakini itoshe kusema tu kwamba wanachokitaka wahalifu watakipata kutoka kanda maalum ya Dar es Salaam.
Wana Dar es Salaam unawaambia nini? Neno lako la mwisho.
Wawe na amani, wawe na imani, hali itaimarika haraka sana iwezekanavyo. Na sehemu kubwa iko shwari, yako maeneo machache ambayo ndio tunafanyia kazi.
Na kusema kweli nayo yatarejea kwenye hali ya usalama haraka iwezekanavyo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa TBC1, ni kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro. Leo niko naye katika operesheni hii hadi pale atakapohitimisha. Kutoka hapa Yombo jijini Dar es Salaam, nirejeshe matangazo haya Mikocheni kwako Halidi Ganga, na uendelee na taarifa ya habari.
Naam, asante sana Ngarayai Ole Kimosa kwa taarifa hiyo, angalau kwa muhtasari jinsi jeshi hilo lilivyojipanga na operesheni hiyo ambayo sasa haina mwisho kama tulivyosikia kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Turejee kwenye taarifa nyingine. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye ametoa rai kwa wadau wa uandaaji na usambazaji wa maudhui bora ndani